Sauti yangu haiko vizuri sana kwa sababu ya changamoto ya mafua kidogo, lakini hii sio changamoto kubwa ambayo inaweza ikanifanya nishindwe kuwaletea ramani za nyumba. Dibola punda afe, lakini mzigo ufike. Hapa nimekuletea jengo lenye vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single. Kama utakuwa mfuatiliaji, nafikiri aina hii ya ramani utakuwa umeshawahi kuitazama, lakini imekuja katika muonekano tofauti. Na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kukuletea vitu vya tofauti zaidi uweze kuchagua mwenyewe. Mpangilio wake ndio kama unavyoweza kuona hapa. Jengo lina upana wa mita 8.3 na urefu wa mita 8.4. Ni kama liko square. Ndio, humo ndani kuna chumba kimoja kikubwa sana ambacho ni self, lakini chumba kimoja ambacho ni single, choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko, na ikiwa na jumla ya tofali za block 1500, lakini pia bati 45 za futi 10 na mbao za kenchi ni 80. Sehemu ya details nafikiri hapo tumefunga kwa sababu material mengine yote huwa hatuyatoi au kuyataja kutokana na mabadiliko ambayo huwa yanatokea site. Material mengi huwa yanabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi. Kwa hiyo hilo sio kitu ambacho tunakuwa tukikizingatia. Tunachokizingatia ni zile details ambazo zinakuwa hazibadiliki kama hizo nilizokutajia. Lakini pia tofali nilizokutajia hizo 1500 hazihusiki kwa asilimia zote kwenye uandaaji wa msingi. Kwa hiyo sio tofali zilizojumuishwa mpaka tofali za msingi, kwa sababu tofali za msingi zinategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Kumbuka ujenzi sio tu lazima ujenge jengo. Je, unajenga jengo la namna gani? Lakini pia jengo lako liwe na muonekano, kwa sababu sasa hivi fashion sio tu kuvaa, bali fashion mpaka aina ya jengo ambalo unalimiliki. Kwa hiyo hilo nalo unatakiwa kulizingatia, hasa kwenye muonekano wa jengo, litaonekana vipi baada ya wewe kulikamilisha. Sawa, ukiangalia chumba ambacho ni self, hapo unaweza kuweka vitanda viwili vya 6 kwa 6 na ukalala humo ndani, unyama ukawa ni mwingi. Kwa hiyo juu ya nafasi sio swala la kuuliza. Hata chumba ambacho ni cha kawaida, hicho ambacho ni single, bado kitanda cha 6 kwa 6 na nafasi kubwa tu inaendelea kubakia humo. Mpangilio na muonekano wa jengo hili ndio kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinawekwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kurasa ni za Makazi Mpanda. Kwa hiyo unapoingia mtandao wote wa kijamii, andika Makazi Mpanda, utapata muda wa kutazama ramani nyingi zaidi. Na ramani kama hizi zinakuja na maelezo yake kwa chini. Kwa hiyo ukitaka kupata video ambayo inakuwa na maelezo mengi zaidi, unatakiwa kwenda YouTube, nako pia una search Makazi Mpanda, zitakuja ramani nyingi. Lakini usisahau kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeongezeka kama mwanafamilia mpya, lakini utakuwa unapata muda na wasaa wa kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao hiyo ya kijamii. Lakini pia albamu hii ina jumla ya video 40. Sawa, awali tulitangaza video 30 lakini tumeongeza 10, kwa hiyo video ni 40. Kwa hiyo tunaposema video 40 sio video za ramani moja, hapana, ni video za ramani tofauti tofauti. Kwa hiyo kama umepata muda na wa kutazama ramani hii, basi jue zipo video zingine 39 bado hujazitazama katika albamu hii ya 7 ya kwetu sisi toka tumeanza kuachia albamu katika ramani zetu, of course, kwa sababu huko YouTube ziko zaidi ya ramani au videos 1000 na hizo video 1000 zingine zilikuwa zinatoka kawaida, lakini zingine zilikuwa zinatoka kama album katika mtiririko wa album namba 1, na sasa tunaelekea kwenye album namba 7 ambayo tunaitoa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.